Ni kwamba katika hali ya kushangaza na kuvunja moyo, baba wa Bonface Kariuki, mchuuzi aliyepigwa na polisi jijini Nairobi, anadai kulaghaiwa na mtu ambaye alidai kwamba angesaidia kwenye gharama ya matibabu ya mtoto wake kwa ada ya shilingi 20,000. Hali si hali, aliyekuwa anatuma pesa hizo alikosea na kutuma 200,500 badala ya 20,000. Kiasi hicho sasa kimepotea chote.
Ni masimulizi ya maumivu sitofahamu kwa familia ya Bonface Kariuki, mchuuzi aliyejeruhiwa na polisi jijini, huku akikumbwa na gharama kubwa ya matibabu, ukosefu wa taarifa kutoka kwa mamlaka husika na hata udanganyifu wa kifedha waliopata wakijaribu kumwokoa mwanao.
Ni mtu alikuwa anasema ati kwa saa ati tukinini hiyo bill ndio ipunguke nitume 20 na 500, lakini mwenye alienda kuweka akaweka kimakosa, ikaenda ikiwa 200 na 500 100. Nilikuwa naenda kwa Safaricom, sikuingia, nikawa sasa nilikuwa natakikana huku, lakini nimeenda nikachukua OB number. Sasa nitaenda kwa Safaricom ndio atoe hiyo statement.
Wakati huo huo, familia ikikadiri kuwa bili ya hospitali sasa imefika shilingi milioni 2.5, kiasi kinachozidi uwezo wao wa kifedha, huku kijana wao akiendelea kuwa kwenye hali mahututi na kwenye mashine.
The situation regarding Bonface, for the past 3 days, the first 2 days was critical, actually very critical. Yesterday it was a little bit, there was a change. So Bonface, from where we are and where we are seated, is Bonface cannot talk, and we don't expect Bonface's life to be back as the way it was.
Kulingana na ripoti ya madaktari, hali ya ubongo ya kijana huyu ni ya kusikitisha. Akili ya binadamu inapimwa kwa kiwango cha 15 kwa 15, lakini sasa uwezo wake wa ubongo umeshuka hadi 2 kwa 15, hali inayoashiria uharibifu mkubwa.
The brain was severely damaged. That is one thing I have to say. The left side of Karanja can never come back to life. It is completely, Kariuki, sorry. The left side of Kariuki can never come back to life. It is completely dead. That's the truth that I can say. And the brain capacity, according to the human brain, you know that a brain capacity, it's a 15 over 15 for a full human person. But for our family and our dear brother, it is at 2 over 15.
Sasa chama cha wachuuzi ambacho Bonface alikuwa mwanachama wake kimeungana na familia yake kikitaka mamlaka zichukue hatua za haraka. Chama hicho kimelaani vikali ukatili wa polisi na kutaka mashirika ya serikali yanayohusika kuchunguza tukio hili na pia kutoa msaada wa matibabu. Familia sasa inatoa wito wa msaada wa kifedha, haki na faraja, wakieleza kuwa mapambano ya kijana huyo kuendelea kuishi yatahitaji mashikamano ya jamii na hatua za haraka kutoka kwa mamlaka husika. Familia ya Bonface Kariuki yazidi kuomba haki na msaada kwa mwanao aliyelazwa katika hospitali ya Kenyatta. Faith Wangari, TV47.